Kwa nyumba yako na Bwana tupate kusikira lako chako nasi na Bwana kuendelee kudrasimia. Mulungu apa Bwana deko aha bana bako drasimie sesikondiko kwa dubona Bwana dafuma nyumba nyumba dikilola bushu wako. Itesie Bwana disikire kwa maduge duga shadi na Mulungu apa kutesie ikaya ande ingolo nkodu malagiro akakudeda na isi tukujalinu. Na Bwana dipate kukubonyera akaiko hachi na galoli na baadaye irina zako zvikaso. Cha Bwana angu onu Mulungu kubonya gose. Namanya kuchanitumie ini sa mtumishi wako nikidena na bana bako Bwana kuneke ndiki kunedimishe na Roho Mtakatifu. Eri zvose ndeda Bwana shikaisha kuya o. Namanya gosi hapa kukatishaga. Nikude kurishana mwako Yesu Kristo dalomba tana kuamini. Bwana ukaso. Kwanza kabisa neko nashukuru mchungaji, wachungaji wetu Mikuimbiri kwa kuneka nafasi hii eri nipate kusemezana na ilago iji Bwana tupangie tukuja idime. Sidaye kila kuchingi cha kawaida lakini ni kwa neema tu Bwana ukaso na ndiki. Kwa hivyo itanu nakunde nizigane tukuji jalimu kwanza kabisa nakunde nifunye chapcha na mpokee salamu nyingi kufuma Mwarombo icho dekoge Mwarombo bandu neka na salamu Bwana ukasa dekoge aje kideda na bandu ba Mwarombo kaja malago kipoiye malago ge kudumikia Mulungu bila kusigana neko na kihi lakini nipate kumdukia Mulungu hapo sasa niko basi neko na kipindi chipoiye na bandu ba Mwarombo na kanduka manero salamu na manya maripokea na bandu abashiko tayari kubonya kazi ya Bwana hasa mkunde kukamale vida pia mkadi neka hororabo kadizera bambe ko tayari na dikapoilo maana aje Mwarombo dikazigana ni wandu kuko na bandu batini paka difunya bandu kufuma ahai madonde bona bandu ba Mwarombo bakanisha wanukaso na ndigi kwa hapo itanu dekunda dizigane sezi ilago ijija ukumbusho mnyango wa 11. Ukumbusho mnyango wa 11 nikuilago jedu javefuma icho dedegusa chapter ya imbiri kwa dekunda dendele kufuma aho chapter imbiri mpaka iyo vaze imbiri mpaka iyo ya 15. Ukumbusho ni mnyango ugo wa 11 kufuma kifungu cha imbiri mpaka icho cha 15. Bwana kaso namanya kazigana abo maandishi gabawa mpaka ibi jaimbiri dikwanza dimkunde Mulungu kwanzia vazi imbiri mpaka iyo ya saba yabegora ibonye bana dimkunde Mulungu dikaendelea iyo ya mwenya mpaka 15 yabedeleza baraka irisha dipataga kwa kumkunda Mulungu na kuwada maagizo yake onokaso na ndihi ilago jamkunda Mulungu nilago jamarasmiyo na ishi mkunda Mulungu Mulungu na mwana udadikunda sinlolie dikamkunda Mulungu sasiko ndiko Mulungu na mwana udabanya bana udadikunda kwa vitu kusha idime dekunda demanya demkunda Mulungu kibara deke mkunda Mulungu kwa kubada mausia yake na kutimiza amri rake irisha udiriki sawa sawa disekeka na irisomba nyumba mbenyi hata kila kuchiki chiko na mbenyi sinkokoni diseke msigiri ya mbenyi kote sokoni diseke iba diseke laka sawa sawa dimkunde Mulungu odu kwa ngolo yose diseke kunda milungu bali dimkunde Mulungu odu kwa ngolo yose. Sasa ishi nikabana aha maagizo hose na kumkunda mbenyi sasa kukunde Mulungu wanaendelea kutrasimia Bwana kaso na ndiki haijalishi ama nimeoneka kwamba vei dabe jipoia ama dabe poilo mala ndiko nago vei malira kundoenyi loli dapoiye dikaye nicha saba Kristo maana isi mbana ba mfalme paka dikaye ni na mwana mfalme adakana vosi silolie lakini ndekuya mwana mfalme ishasaksabe mkunda mfalme silolie. Kwa mfano katika maisha yakeduka idime kila hapo kama nyakuse wada nshiro nacho. Ndeku nuhiriaka sesikoni ikunde ibonye siloni. Sasa ndiposa hata idime Mkristo hoka kama iseni.
Denja mabibi gose. Agaja mabibi gose ndegiboneka. Niko nabibona katika hii chapter, ndebona kwamba Mulungu wadejidhirisha kwa bana ba Israeli biko aja Egypt. Bana ba Israeli bikaja wasi, bikapata wasi, bikapata wasi wose, lakini kwa sababu Mulungu wadesina kunika boneke ni Mulungu, ukajidhirisha kwa abaje bana kwa kubikomboa na kubisa kwidia njiva ya Red Sea kwenda izanga ja buki na asali. Na anyaje mkaanza kuagizwa marasimio gabo, wakaanza kupokea baraka zao pale. Bwana kasuna ndiki. Niko kwani yabekundika hati itukuja idime. Idime itukuja idime katika familia redu. Iji damu wa kwamba da ama da busa na ngolo yose nimdumikie Umulungu. Mulungu nomona bekunda on another turn udidumikie. Na wabedumikia kwa kibada. Wabedumikia kwa kudiponya na matatizo gose. Wabedumikia kwa kudumikia buriga. Wabedumikia kwa kulindia na makungo gose. Wabedumikia kwa kudineka marasimio kwa kizazi vedu, kwa bana vedu, kwa familia zedu. Mpaka bandu badashilika, vele kwaki ababa visabetingishika. Ukame wacha lakini ndevitingishika. Njala yacha ndevitingishika. Ndevina pesa ndevitingishika. Ndevina utajiri wingi ndevitingishika. Yaani bandu bembona boru mwoka stand still. Yaani handevitingishwa nila kujingisha kisha kisha. Maana mwabemanya mba kuna ndeo nyi ku Mulungu. Undeo wenyu wabemudederia. Undeo wenyu wabemshinga mavuda. Undeo wenyu, ndeo wa mzenyu wabemneka mavazi. Haleluya. Bandu bezigana mavazi ya maro igashaka. Lakini hata niwe na nguo yangu mmoja, hata nikae na sina magome wowose, nikaida chienyi bandu bagora, vele umwana baka ni bana kila ngelo kana sema. Vele umwana baka ni kwaki kila ngelo wabida rasmilo, rasmilo. Vele umo ni nduzamilwaga. Vele nduzamilwaga hauna neka na Mulungu. O Mulungu abenikira. Na iye machungu loli, lakini machungu negintanya na Mulungu. Maana ndiko huko mdada kwa ni wasuranya nago, niko kwenda nuna hata niende na Maria buriga kwa kimulungu. Bwana kasuna ndi. Hata ngiche baba, na Maria buriga kwa kimulungu. Hata ngiche kurie, nyumbenyi kwapo nabona buda kwabuka. Nyumbenyi kwapo nabona wasi wachua, lakini sibonanga ila kushingishe nije kwa buriga kwa Kristo. Hata ngera wana banda bukaenda astray. Hata ngera mna mwana kaenda astray. Hata ngera bakichungu banda bukalega, lakini nesikira kukaa buriga kwa kimulungu. Bwana kasuna ndi. Na hapo hapo ndipo nabepata tumaini, ndipo nabepata ujasiri wosimama na kugoria mazima kwamba Mulungu wabedima. Hata ngera naidia kwa wasi, Mulungu wangu wabedima kurasmia sasiko ndiko. Bwana kasuna ndiki. Bandu bakidumseke fongolo. Ngera kipindi chabe chatu, ndihadi wabe chatu, wacha senede hurama. Wadecha kwa bana ba Israeli, na bana ba Israeli kubeba, ukahurama. Na idime mkaka ni kizazi chako urasimilo. Bwana kasuna ndiki. Lakini kwa kiche baba cha kirasimilo, ni kwa bundu wede amua kudumikia Mulungu wa corona loli. Wede amua kufunya wose. Na mkabora Bwana, isi nabe kudumikia, hata ngera ba Misiri batutesere, lakini isi nabe amua kukudumikia. Hata ngera ba Misiri badunga dunga na mijo, lakini isi nabe emira kukudumikia. Hata ngera nyumbeni kwapo, nabona wasi wacha, nabe fungua nilale shigadi, nabe funya nifume nyumbeni, lakini Bwana, ini nekunda nikubone. Basi Mulungu endelea kusimama na umoni, na kumoni, Bwana kasuna ndiki. Makuko akusike fikiria kuduka vilambo na kugala. Ape kuku akusike sikira kukumbaluka. Kijana ko akusike sikira kuja wasi. Wekwale kwa uja bebi. Uja bebi ucha kwa kipindi chake. Bwana kasuna ndiki. Wa bebi no pangilo wino kumzika nini cha. Lakini Mulungu wako na sababu kwa kigacha kwako. Gacha kwako maana kila mundu ochilwa ni timo jake, shekona chefumiria. Onpora tu kuseketa nina mwindi. Sike kona nende nzigane kwa balangu oe. Mle bandu basine bonyera malago. Hingera bana belogwa. Hingera bana ba ata. Bana bene bonya malago gabo, bukalema kuhea. Itanasha babebona kwamba bana katika skulu babefundishwa malago. Lakini amba msengwada mawaidha kwamba babebonya jokes. Ndebibona kwamba vile ishi nikashibonya shekuna impact yao. Shirira malago yao, shirira madhara yao. Ndabebebona. Ebe bindu babebona tu masengo ga inya. Ndabebizigana kwamba, ai, kama iwo Neni moniche mbie mndu mba. Sasa mzazi anda mama vile mwana tuikona pata hii. Hey, yani mama benyi baba benyi na bebe fika si tukuje mkuchurie nafasi. Na eri nikuneke zawadi. Na nikoni Mulungu abe kuzingana boru. Wabe kubona, wabe kuneka gose. Wakwenjere skulu, ukatoka kufundisha siku ng'ang'ane, kukae rewarded, yani Mulungu ku reward, sejikoni mzazi rawadi mwana wake, hati singeni Mulungu abe reward. Mulungu abe reward kwa kuneka life. Kwa kuneka mahitaji genu dabe kunda. Kwa kuneka maisha hipoiye. Hatangera dabe utwa utwa, lakini sena Mulungu abe bwenye wabe neka, wamba asova, itakurusha dabe deda, na dabe betwa mbeo. Vambile ka konde aiwashe besi mbeo ya chua wako pale vitandani. Wengine wamewekwa tayari kwa vyumba vya baridi. Wengine mguu zimevunjika. Wengine wanalilia hewa, wamewekwa mpira, hata dabe mankicha betendeka. Wengine balala chi kaenda kama maskini vanya machini kama wamesomesha tu kusomeshwa. Hebu angalia wewe mahali ulipo sasa. Zigana mwana wapo akavikwa ni Mulungu. Zigana mwana wako akavikwa ni Mulungu. Zigana mkundu wapo akavikwa ni Mulungu. Mulungu akubika kuketi kuvetwa ni hewa. Kuketi kuchebani baba na kusifu kuramerame. Kama mwana angache. Hiyo ndio baraka Mungu amekupa. Bwana asifiwe sana. Na si kwamba ulitenda chochote kizuri, na kama si kwamba kwa bonyera shingi ajichumbie. Ni kwa neema tu. Ndio pasa Mungu akakupatia neema hiyo ya kuketi na kusemezana na wengine na kuimbia Mungu na kumtolea Mungu shukurani na kusema haki Mungu nimekuona, naye Mungu anaenda kusimama pamoja nawe. Bwana asifiwe. Irina shabani ndeshikasi. Irina shabani ndeshineko ngumwa. Vandune kuna ni mzere kwamba isi ndadina muganga ungi. Eka na muganga uko Mulungu. Umuganga uko Mulungu ili ukaamua ule mganga, wale wanaenda kukuendea mbio leo wanalala, wote watalala na tutavaa nguo nzuri. Haleluya. Na nakunda kuije boba. Kilambo chinyi chibangoka hofu. Kilambo chibangoka boba. Nakunda kuije ate ngolo kwako. Hata ngere kuboni rumiri kingini hebu inja boba. Inja boba tu. Wewe magoti yako tu yapate shida. Magoti haya yaumie kwa kumlilia huyu Mungu wako, ili Mungu aweze kukupigania vita vyote vinavyoletwa na yule mwovu Ibilisi. Maana Ibilisi anatumia rafiki, Ibilisi anatumia ndugu, Ibilisi anatumia dada. Eri wende ukuu ute ute, eri makosa yingie na ukabe chui. Mkabona makako sana akasikula nyumba kaboka, vandu wakakaba kelele, Ibilisi anafurahia kwa chafu chana vibeko vikohali. Oh, nembe loli John na mkoke beko vitani. Oh, loli nembe John nembe ko leo numuka. Oh, loli ngera John nembe koke usiku nibaka numuka wende. Ibilisi wamekaba chui. Kweli ukasikiri kwa muda wabuka. Na huyo ndio utata chashikani. He, nakasikira icho ba basine aha, kwasine dedesha na aha. Icho balu yebuda. Ole kwako wewe unadhania wenzako vibaya. Itakuwa ni ole Mungu akaanza kupigana. Bwana ukasu. Mulungu kazi kula yaka kwako ni ole. Maana yale yote yaliyomtendekea mwenzako kinyume yatarudishwa kwako maradufu. Bwana ukasu. Ya muya wose na kuweza kutamba maskini nibonya abana nikimbiria atisema kwa kumnuge bwana wini hebu ndese malombi nechi huhu hey kwa paka galuka unanyamaza kimya, naomba may God intervene. Yaani kwa sababu ini si revenge, ini si mlungungi. Mulungu abemanya, Mulungu ahora n'umuntu hukumu. Hata isina debe style, Mulungu no mwana banya hukumu, sisi tunaombea tu. Ndiposa wale walimba kitambo gore ibulombie maisha mecha. Biboneke kipindi chako chikavika after kwa ngangana na kufuma vazoni mpaka 7 marazime wako kakacha ukiboneke. Haleluya. Bwana ukaso. Inacho bwana shikungu. Sezikoni kubonaga mkulima wandoka lima na ubone mvua inye nupate mavuno hata isme divikia ao. Ishi na mkunda ro Mulungu amzedu kwa ngolo yose. Sasa kuna mwenyere kwa mashamba wa Israeli. Hata isme niko bonya. Maana ndade mkunda kwa ngolo yose bakundu. Sinlolibeke mama. Sinlolibeke dada. Sinlolibeke ndugu. Veke kama veke hapo kwa yeye. Happy Father's Day. Happy Father's Ya buda okaza kudetendereza buba kwake, haleluya, buba. Ya. Niko kwatendereza abantu ba Bwana. Icho nesinda neka mchungaji wapo mshwida na ivo vandu vavadekanya malombini nedetendereza icho Friday nede sindatendereza nede ni Friday. When was it? When was it? Was it Friday? Somewhere I went somewhere very far. Nankabona Mulungu kusimama, nankabona Mulungu kilwa buda wake moni na aketishwa buruko kiti buruko bodi na bodi yabona buruko yani boru sejabededa yani nilisikia Mungu nikisema, "Mungu, nikupe nini? Mulungu nikuneka kii ni bana." Nefuma stage nenda bezera kwamba ingia kwa gari hili. Yani nilisikia Mungu, nilimwona Mungu akitenda makuu ndani yangu. Bwana asifiwe. Sema kusema kweli, usipigane na mtu anayemjua Mungu, utakuwa unafanya kazi bure, kuwapata wasi, maana ikazia kubuya, unajua yana ya buya mabaya ya buya mpakata umonokwenda kuti kwani nani kakosahau kwani nabonyerela kopi kumbe konda kako tafusako kumoni kabe kajiroka kumoni. Sasa utalia machozi mpenzi, hata kabona wana vandu vapenyi vakaenda na virasi vavo vapande kana vana vangu watochini vangu wa skulu, wewe usione kwamba ati wanafanya ati okwa bwana hicho kipindi chechi kufikia huku ni mviringo kunaenda inaenda kwa sikile vandu wengine kwa na mali dimende mini sindolie vandu veko barabara family tajika iti ndimenderiko. Mungu atachipua vizazi vingine waliomtumaini abavimtegemea wavihusiria sezikoni viko kwa woto vandu vake midime ila kodi kunde difundishikane dizigane sezi vana wa Israeli vepatire wasi kudukishirwa mago ikurie kuchapwa vangu kubona wose lakini vadabonya tu vifungwa ukavana sezikoni vafungwa vikipata na vikine kwa wasi kwa damu kwa vona wasi sezikoni vepatire, lakini baadaye wachachumia mahali kupoiye sindolie baadaye vachekaya mahali kwenye raba kupoiye. Kwa hivyo idime ini na o disikire kumkunda Mulungu na kununga mawaidha gake na kununga amri rake eri endelee kuishi ande nyamurira wa Kristo. Vikaishi ande nyamurira wa Kristo, shetani ndopata nguvu, ndopata ndihi, shetani dadoua hata ngirani vana vako visha wasito ukuvurumengu, lakini che kizazi Mulungu asiye kuluya vana vako venya makimya nariakora ai atisi na maomelukana nalikadalewa nalikadajamra nalikadapata wasi, lakini imekumbe Mungu kapata vandu wazima. Yani mwana kana ushida kusha mwibie, yani utakuwa na ushida wa kusimama hata ngira mao wana wako kwa nyumba kwa wana kwamba hai wana wapo vile vile nisisikire ungwa wacha nzira mgosapo sichasikira ungwa cha bora napata mkagaji hata huwe ni babi cha kwako. Hichi ni kipindi cha Mungu ndeka chile hata chako chiviki mao chako chabecha okaya na ilumirio okusema ne mwana mndungi sesho waenda iriso semone mtajiri kwa mndungi iriso semone mndungi sabera similwa iriso. Hichi ni kipindi chake chabecha chako chekwaeni ichi chabeida chako chichaga na cha mndungu chichaga na cha mndungu chichaga ndeni kaya staki ndishike ndo kweri uwo. Kila mundu nafasi yake imulungula yire ibonya bana ibonyeka sindolie dala dodo bona bantu kenda bank kufunya pesa kwa payslip kwenda kwa kumana pesa refu ma kana kwa maskini loli isi dane kwa li pesa kwa meza dilani kwa li pesa ma headmasters kwa meza dilani iye imachanekwa kumbe loli madende bank bana na tufunye ATM na pesa ifume. We imagine unazipanga hivi. Mara ya kwanza nilizichukua nikazipanga hivi nikaona kumbe ni makaratasi nimeweka hapa. Maana karo kibaronda chiche chikuria si chicha cheshomesha kwa panga makaratasi kako hata chako chicha chipanga kama makaratasi kangu maelfu chicha kupange makaratasi yako kwa pochi. Life po yenda kwa 40 nekunda kusefongolo ili apo ide ya 40 na bazima izo ya 40 abadu ikaiye sike fongolo tena mana iviki atene mbende kwa ATM.
Sekemanya bei malagho bei hiachanya bei isoni na bei ai mwa maskini pilo sakibia ndikilo kazi nyata yako ya becha. Oh, ila wiba mzere bwana natazamia kula hayo matunda yale yalikuliwa na wana wa Israeli, hata na mimi natazamia kufanya nini? Kuja ago matunda na hikuvikia mwanapo, hikuvikia mao, hikuvikia hapa, hikuvikia mwana mtindi kwa mezokuwa tukujimu na nyumba mwishi nyumba ra tiles, itukujimu mwishi ya nyumba redeka na gas, tukujimu mwishi ya nyumba ra marasmio kufungua kilole cha remote cha singa zero. Yani ndio kufungua kuzinge zinge, unafinya vitu vinafunguka hivi tu unapita. Mwana kasi na ndiki siku itakuja. Jiambie siku inakuja. Siku inakuja. Inakuja hiyo siku. Na naomba siku hiyo tutaimba kwa shangwe na vigelegele. Na nagorie kwamba karasimilo goria umu eri upate kuona bushwida. Ichi ndigorora bamenyi bushwida dadakuwa deka de eboya ba de yabe ponya dikaze ichurikie ngolo. Yani ebe kubikia ngolo. Wano kasa na ndiki. Ona bekusera hubusi kwamba bei nabe proud ama nabe sikira nabe proud kwa sababu ya pesa rewada kwa bank. Hata nabe kuna nguzere anya kwa bei dia kukurie Mulungu uchakubusiria na kuvikie hiyo nafasi. Ngera ne kuvikie old age angia, lakini woko mwana ufumirika kwa familia. Yeko mundu ufumirika. Sesikoni veke nani obsebo niege ijo izanga kwa milele nakala nakala hata inyo mbeni mubona ako malagho. Na kama secheidime kicha hata kwa kizazi ichi chicha. Ilagho ibaha ikae na ngolo ipoie imkunde Mulungu ishike mawaidha gake eri Mulungu pate kurasmia nesiwe dikae vinana maana uonu mdederi uchadisa kwa gosi kurie na Mulungu chakachimwere nesiweni uchadongoza hata kwa mahitaji gedu gose Mulungu chakitimiza maana zera omonu lindia omonu dibikia kia yake ya kitofauti maana omoni ni Mulungu ubangwa Mulungu si mdamu mungi ni Mulungu. Ndelombe Mulungu Apa, Mungu Mwana, Mungu Roho Mweli na kukasa na kuneka ba angu Jesu Masihi Bwana kwa hili malagho marasmio akadi ya kitabu chako nakulomba Jesu Masihi kwendele kurasmia sasa ndiko kwendele kwa na mahitaji gedu ya Mulungu marasmio kwa Bwana veko veke mao bafongolo veko veke hapo bafongolo Mulungu marasmio Bwana leka bisinga bikeri hebu dederie hebu kwa na mahitaji gabo hebu bilindie Bwana sekengia kwa majaribu Bwana gera veko batekwa hata ni chofi veko batekwa ni madarati veko batekwa ni mala kwa ulimwengu uhu. Mulungu Apa biwunje bana bako maana okwadabuja okwadalela okwadazingira kwa maana sasa kwa bakufunyira ifungu ja 10 bakufunyira hata na marasmio gabo mabaa bakubonyera kazi rako mbaa akadi ya nyumba yako. Mulungu Apa kukumbuke, kumbuka kila umu na nafasi yake erina shako shikupata kukaso na kuneka baa angu wakubonya gose apa nikudikunisha na Yesu Masihi nalomba tena kuamini.
Amen.